Sauti ya Mungu kwangu. Sauti ya Mungu kwangu. Sijajua wewe huwa una sauti ya nani, lakini mimi nataka nikuambie leo kwa habari ya sauti ya Mungu kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sauti ya Mungu ni kitu muhimu sana katika maisha yako, kwa sababu ziko sauti nyingi sana zinaweza zikasikika kwenye maisha yetu, na hapo kwanza, kabla hatujakuwa na Mungu, tulizisikia hizo sauti na tukazifata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kwa ushuhuda kwamba tulizisikia hizo sauti na mwisho wa siku hazikuwa na faida kwetu, ni pale ambapo sisi tulifanikiwa kupata mateso na maumivu kupitia zile sauti ambazo tulizisikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema usimwache mchawi akaishi, lakini ulipoambiwa kwamba kuna mchawi mahali fulani, kuna mganga mahali fulani aweza kukusaidia shida yako, ile sauti uliisikia uliifata na mwisho wa siku ulienda, lakini bahati mbaya haukupata matokeo mazuri uliyoyatarajia. Baada ya kufanikiwa ulijikuta unaumia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ukisoma kitabu cha Yohana sura ya kwanza ule mstari wa 6, Biblia inasema palikuwa na mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohana.
Ndio.
Palikuwa na mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake nani?
Yohana.
Yohana. Lakini mimi pale nataka tumtoe Yohana, kwa sababu Yohana alikatwa kichwa gerezani wakati ule Yesu alipokuwa tayari ameanza kazi yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ila hapa tunaye baba yetu Tetemeko.
Yes.
Nataka nikwambie kwamba baba yetu Tetemeko hajatoka kule Uchagani, hajatoka Musoma, hajatoka popote pale. Ametoka kutoka kwa Mungu, kwa sababu Mungu amemtuma kwa maisha yako, kwa maana kuna vitu kwenye maisha yako haviko sawa sawa, na yeye amemtuma kwako kama sauti yake.
Amen. Amen.
Biblia inasema Yohana ni sauti ya mtu aliyaye nyikani.
Amen.
Sasa maisha yako yana nyika ambayo haina mambo mazuri, na tunajua nyikani hamnaga chakula, eh?
Amen. Yes.
Nyikani hamnaga maji, eh?
Yes.
Nyikani hamnaga mvua, sio? Sasa Mungu alitazama maisha yetu yalikuwa nyikani, akamtoa baba Tetemeko, sio kule kwa mama yake alipozaliwa, akamtoa kutoka mbinguni, kutoka mbinguni.
Ndio. Amen. Amen. Yes. Yes.
Biblia Ushazoea kusikia sauti ya madeni. Nataka nikuambie sauti ya Mungu ina nguvu kuliko sauti ya madeni. Sauti ya Mungu ina nguvu kuliko sauti ya kilio chako. Sauti ya Mungu ina nguvu kuliko sauti ya kuachwa. Sauti ya Mungu ina nguvu kuliko sauti ya kukata tamaa. Sauti ya Mungu ina nguvu kuliko sauti za askari waliojipanga ili kuiangusha maisha yako. Asubuhi ya leo yuko Mungu wa Baba Tetemeko, na yeye atanguruma kama simba, atanguruma juu ya ndoa yako, atanguruma kwenye kazi yako, atanguruma kwenye afya yako, atanguruma kwenye maisha yako, na maisha yako ya Biblia inasema kwenye kitabu cha Wafalme sura ya 2 mstari wa 7. No, Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa kwanza. Anasema Elisha akawaambia watu, panapo majira ya kama haya, panapo majira ya kama haya, unga utauzwa kwa kipimo cha nusu shekeli.
Yes. Yes.
Panapo majira ya sasa, panapo majira ya sasa, liko neno litatumwa kwenye ndoa yako, liko neno litatumwa kwa watoto wako, liko neno litatumwa kwa maisha yako, liko neno litatumwa, liko neno litatumwa. Hilo neno litakutoa chini mpaka juu, hilo neno litafuta machozi yako, hilo neno litaondoa aibu yako, hilo neno litaondoa kilio chako. Haijalishi umelia miaka mingapi, haijalishi umeteseka gani, haijalishi wamekuonaje, liko neno, liko neno, iko sauti ya Mungu, iko sauti ya faraja, iko sauti ya kukutia nguvu, iko sauti ya kukutia moyo, iko sauti.
That's our prophet.
Sikia nikwambie.
Yes.
Biblia inasema wanapo ishara kama hizi zinaanza kutokea, kwamba jua linaanza kubadilisha mwelekeo wake, kwamba nyota zinaanza kuhama sehemu yake, kwamba mwezi na wenyewe unaanza kupoteza rangi yake.
Yes. Yes.
Jueni saa hiyo mwana wa Adamu anakuja. Nataka nikwambie ishara itakuwa ni hii hapa, kwamba Bwana anakubariki, kwamba Bwana anakuinua, kwamba Bwana anakuinua. Pale ambapo ulikuwa huwezi, utaweza. Pale ambapo ulikuwa huwezi kufanya, utafanya. Pale ambapo ulikuwa umeonewa, utaonewa. Pale ambapo ulikuwa umekataliwa, utapendwa. Somebody say power! Say power! Power! Nikwambie, wakati Yesu anazaliwa, Biblia inasema Herode aliona nyota na wengine wakaona nyota, wakaulizana hii nyota yatoka wapi?
Yes. Yes. Wapi?
Inamaanisha nini?
Nini?
Herode mfalme akatafuta watu kuuliza habari kwao. Nataka nikwambie kwa sauti ya Mungu ya leo, kuna watu watatafuta ni nani aliyekufanya uwe hivyo ulivyo. Kuna watu watakutafuta, watakuja kuuliza imekuwaje. Sikia nikwambie, kuna watu Inafanana na cha shangazi.
Yes.
Siku ulipozaliwa wakasema huyu mtoto anafanana na bibi yake, huyu mtoto hata miguu ni kama ya shangazi yake.
Ew. Ew.
Basi kila ukiambiwa kitu unajiona ni kama shangazi, unajiona ni kama mamdogo, unajiona ni kama rafiki fulani. Ni kwa sababu ile sauti iliyotangulia haikuwa ni sauti ya kukutia moyo, haikuwa ni sauti iliyotangulia kukubariki, ilikuwa ni sauti anafanana na babu yake, alisi mikoba, alisi vitunguli. Hiyo sauti iliyotangulia ndiyo iliyofunga sauti ya Mungu isipenye kwako, ikakuwekea ukuta wa wewe kutokusikia Bwana. Lakini nataka nikwambie, toka katika kuwa mtu wa kawaida, toka kuwa mtu wa kawaida. Wewe hufanani na bibi, wewe hufanani na mjomba, haufanani na shangazi. Na ndio maana Bwana akasema, nitaumba mtu kwa sura na mfano wangu, ili nisemezane na yeye, ili niongee na yeye. Nataka nikwambie, hayo masikio yanayofanana ba mdogo, hayo masikio yanayofanana mjomba, niambie wewe, hautasikiliza madeni, hautasikiliza mateso, hautasikiliza magonjwa. Iko sauti nataka nisikie, hata kama wafanana kama shangazi, mimi shangazi sina mpango naye, nataka nisikie sauti ya Bwana.
Prophesy, prophetess.
Chapia Bwana Yesu makofi.
Glory to the King of Kings.
Ambia jirani yako, sikio lako lasikia nini? Uliza, umezoea kusikia nini?
Umezoea kusikia nini?
Umezoea kusikia we usipofuata masharti utakuwa panya, utakuwa paka, nitakufanya kuku wa mchuzi sasa hivi. Na wewe unayatii yale masharti, unaitii ile sauti ya mwanaume ambaye alioa akaachika, ameamua kukaa bachela misituni ili aje akutibu. Na nakwambia ili nikuhudumie lazima kwanza tuende mahali.
Yes. Yes.
Nataka nikwambie, kwa sababu ya kile kitisho ulitii sauti yake, ukatoa sauti, ukatoa sadaka, mwisho ukajikuta unateseka. Nataka nikwambie, sauti ya Mungu ni ya upole, sauti ya tetemeko sio ya kunguruma, sauti ya tetemeko sio ya mikwara, sauti ya tetemeko sio ya kitisho. Akikwambia Bwana anakuinua, lazima akuinue. Akikwambia Bwana atakuponya, lazima akuponye.
That's our prophetess.
Wewe ulikuta wapi watu wameenda kwa Mungu kuuliza maswali, ukaanza kukuta Mungu sasa anaanza kuonyesha mbwembwe zake. Oh, mimi ndo Mungu, mtanijua sasa. Oh, mimi ndo Mungu. Hapana, mambo yake ni ya akili, mambo yake ni ya nguvu, mambo yake ni ya smart, kwa sababu anajielewa yeye ni nani, na ni Mungu zaidi ya miungu yote, na ni Mungu hakuna kumfananisha na yeye.
Yes. Yes. Yes.
Yeye akisema iwe nuru, nuru inakaa. Akisema maji yakae mahali yanakaa. Na hata mchana wa leo Baba akisema ukafanikiwe kwenye ndoa yako, lazima hilo neno litatimia.
Yes.
Hautataka yeye aanze kukushukuru, atakachokisema ndicho kinatokea.
Like father, like daughter.
Elisha akasema majira kama haya ya saa 7 kasoro ya leo kutakuwa na chakula bwerere.
Hey.
Nataka nikwambie leo muujiza wako ni wazi wazi. Leo uponyaji wako ni wazi wazi. Leo kuinuliwa kwako ni wazi wazi. Leo kufunguliwa kwako ni wazi wazi. Leo kuinuliwa kwako ni wazi wazi. Ni bwerere kwa sababu Bwana akigawa hakuna kuzuia. Elisha akasema ni chakula kitapatikana. Mtu mmoja akasimama, anajiita waziri wa nchi, akasimama akasemaje? Awe hata Mungu angefungua madirisha ya mbinguni na hii njaa tulionayo, wewe huyo Mungu unayetuambia huyo hata kafungue madirisha ya mbinguni. Sikia nikwambie, moyo wako hukuambia hivi, ili jambo kwa kuwa nimekaa nalo muda mrefu, huu ugonjwa nimekaa nao muda mrefu, madaktari bingwa wameshindwa, nimeenda mpaka India wameshindwa, leo tetemeko from nowhere. Sikia, sio from nowhere, from somewhere.
Kuwa na wewe, uambie nimekusikiliza, yatosha, nataka nisikie sauti nyingine.
Ndio. Yes.
Maana yake ukisha kubali kusikia sauti nyingine, ndipo Bwana ataachilia.
Yes. Oh.
Lakini yule waziri akasema, hata Mungu afungue madirisha mbinguni, hili jambo haitakuwepo.
Ndio. Yes. Hallelujah.
Elisha nabii wa Mungu, Elisha sauti ya Mungu, akamwambiaje waziri, hili jambo litatokea, kwa macho utaona, ila kula hautakula.
Mm. Mm. Mm.
Kwa macho utaona, ila kula hautakula.
Yes.
Nataka nikwambie, adui yako aliyesema kuinuliwa hautainuliwa, ataona kwa macho ukiinuliwa, lakini hatakugusa. Adui yako aliyesema tuone kwenye hii ndoa kama utadumu, nakwambia hivi, as long as uko chini ya sauti ya mpakwa mafuta, hii sauti hii iko mbele za Mungu, hii sauti iko mpaka kwenye mtaa wako, hii sauti hata adui zako wanaijua, hii sauti hata adui zako wanaijua.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
Kama unabisha, kamuulize aliyekula kichapo kupitia mikono ya Tetemeko, atakwambia huyu mtu ni mwamba. Waliokuweka chini watakuona Mungu akikuinua na hawatasogelea hata unyayo wako.
Ndio.
Walioharibu maisha yako wataona ukibadilika, na Mungu hataruhusu waone.
Yes.
Kuna wengine hawataruhusiwa wakuone unavyofanikiwa.
Ndio. Yes.
Biblia inasema yule waziri, ilipofika ile siku, ilipofika ile saa, kweli kukawa na unga.
Mm.
Alafu mfalme alivyokuwa na akili, na ili neno la Biblia litimie, aliambiwa utaona kwa macho ila kula hautakula.
Mm. Yes. Hautakula.
Kwenye mlango hapo akamweka waziri kama bodyguard wetu hapo.
Mm.
Sasa wewe zuia hawa watu, alafu gawa nini? Chakula. Sikia nikwambie, wakati yuko hapa anasimamia ugawaji wa chakula.
Mm.
Chakula kimeshapatikana. Amini kila neno linalotoka kinywani mwa mtumishi wa Mungu.
Yes.
Maana Biblia inaniambia kwamba Mungu huyafikiriza ama huyatimiza maneno yote ya watumishi wake.
Mm.
Hata kama akiongea anachekesha, hata kama akifanya yaani huo tayari ni muujiza.
Mm. Yes.
Oh. Sikia.
Ndio.
Hata akitema yale mate yake chini, pasi moja mvizie baba Tetemeko anapita.
Uh-huh.
Alafu akitema mate yake, chukua yale mate, pelekee mtu ambaye asiyeona, kaweke kwenye macho yake kama hajaona.
Ndio. Yes. Ah.
Kwa sababu yana nguvu ya Mungu na Mungu yuko ndani yake, kila kitu ndani yake kina nguvu ya Mungu.
Yes. Ndio.
Biblia inasema kwa leso za mitume watu wengi wakaponywa magonjwa yao, kwa kivuli
Mm.